Pattern mdogo wangu, mambo vipi? Sasa leo kuna show kama nilikwambia ile ya Kawe pale Tanganyika Packers. Sawa. Muda wangu wa kupanda mimi nikiwa namaliza session yangu, nikiwa kwenye nyumba yangu ya mwisho na kupandisha. Unatakiwa uzingatie mazingatio ya kuua kwenye hii show. Nataka ukipanda pale uue, yani sijui nikwambie vipi, tukitoka pale nataka habari iwe moja tu, wewe. Na hii ndo itakuwa safari yako inaanza. Sasa kaa na DJ wako, sijui utafanya mazoezi vipi, fanya mazoezi vizuri, tengeneza confidence yako, muombe Mwenyezi Mungu wako, na kama hauna mavazi njoo nyumbani mapema, nimeshamwambia mtu atakuletea nguo, kila kitu utakikuta hapa. Kwa hiyo relax, lakini nataka ukifika pale uue. Tukitoka pale iwe ndo safari yako vizuri, lakini pia ukawaoneshe watu kwamba mimi nina uwezo, sio kwamba nabebwa tu, lakini mimi nina uwezo. Sasa hii ndo safari yako inaanza. Ukiamua kucheza mwenyewe haya, lakini leo mimi nakupandisha, jitahidi sana urelax nini, uue ili iwe safari yako ya mwanzo. Tukutane baadaye nyumbani hapa. Ongea na kaka Kim, muwasiliane kuhusu DJ wako kufika mapema ili akutane na Tony, wapande pale mapema kukagua sound system na kila kitu.
Bana, hiyo ni sauti ya Zuchu akimtumia kijana mdogo sana ambaye amekuja na wimbo wake Afande. Nadhani kuwa watu wengi sana wanaotumia kwenye challenge mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Afande nilegezee kamba ili niweze kukupanga. Pia tunakumbuka kuwa ndugu yetu Zuchu pia wakati akifanyiwa interview pale Wasafi Radio aliweza kumpigia simu live na kumwambia kuwa amependa kitu fulani kwenye wimbo wake na ule ubunifu ambao ameuweka pale. Ubunifu huo ndio umesababisha Zuchu kuvutiwa na kijana na ku-appreciate kijana kazi ambayo anaifanya. Naamini kuwa Zuchu anapendezwa sana na watu ambao wanafanya mziki wa asili ambao ni wa kwetu private, tunaweza kusema hivyo. Singeli mwanzo wake ni Tanzania kwa ujumla na ndo mziki wa asili baada ya waziri pia kurasmisha rasmi kuwa ni mziki wetu wa asili. Lakini unaweza kujiuliza na kuaje hiyo sauti ambayo umesikia hapo ni Zuchu akiwa anamwandaa Dogo siku leo majira fulani hivi ya jioni hapo usiku moja watatumbuiza pale Tanganyika Packers na watu wataibuka pale, lakini stage ambayo imefungwa wiki nzima pia pale mambo yatakuwa ni mengi sana, watu watazidi kuenjoy kweli kweli na mambo yatakuwa mazuri sana. Kumbuka kuwa stage ambayo unaiona ndio hiyo hapo ambayo unaiangalia sasa hivi kwenye screen yako, kama ni TV unaangalia vizuri sana na mambo yanazidi kuwa mazuri sana. Lakini wanamuziki mbalimbali ambao watakuwepo pia, naweza kukuambia kina Sholo Mwamba ambao wanajua singeli kweli kweli, lakini Dogo ameamua kupewa shavu na ndugu yetu Zuchu. Mwanadada huyu tukisema ni ndugu yetu ni ndugu yetu kwa namna ambavyo wanaonyesha love nzuri sana. Lakini Zuchu ni mtu ambaye ana moyo wake mmoja hivi mzuri sana, na Zari pia alishathibitisha hili. Watu wengi sana hawakuamini kuwa anachozungumza Zari kuwa Zuchu ni mtu mwenye roho nzuri, walikuwa hawaamini. Lakini angalia jinsi ambavyo anaongea na kijana, alipoongea naye kwa ustaarabu na kumpa hata kama ana mavazi ana nini, aende nyumbani akachukue mavazi. Hiyo ni big sana. Tunaweza kusema kuwa yani ukikutana na mtu kama huyo kwenye njia za upambanaji pia anakufungulia mlango kama huo, alafu star mkubwa kama Zuchu, yani ni hatari sana kwa Tanzania. Pia watu kama hao kuwapata ni nadra sana. Kumbuka pia hata D-Voice pia alichukuliwa hivyo hivyo na Zuchu kupelekwa pale WCB na baadaye Diamond Platnumz kuona kipaji kikubwa, hatimaye tukaona Diamond Platnumz pia amemsainisha na vitu kama hivyo. Lakini sababu kuu ilikuwa ni Zuchu baada ya yeye pia kurekodi clip mbalimbali wakati D-Voice anafanya freestyle pale katika studio za WCB, akamtumia Diamond Platnumz akiwa nje ya nchi. Baadaye akaziona akasema da, huyu dogo, akampa shavu. Sasa hivi D-Voice tunamchukulia kama mtu mkubwa sana. Hata siku ya leo pia naye atakuwepo pale kuhakikisha kuwa anadondosha verse, lakini dogo bana amepewa shavu kubwa sana. Wakati Zuchu anashuka, kabla hajashuka, wimbo wa mwisho ambao Zuchu ataupiga atapanda na dogo, atahakikisha kuwa anaua kikubwa zaidi kama maelezo ulivyopata hapo kwenye hiyo video au hiyo sauti ambayo Zuchu alishare na dogo yetu. Sasa tuamini kwamba mambo yatakuwa mazuri sana tena sana. Huyu ndio D-Voice kama unavyozidi kumuona hapo, anazidi kuhakikisha kuwa anaweka, unasemaga sound check kabla hajaelekea kwenye mziki husika au kwenye siku husika ya kuperform. Unamuona jinsi ambavyo anafanya mazoezi hapo kujiandaa vizuri kuhakikisha kuwa anafanya Wonders siku ya leo, na hii ni sheria ya Muungano. Tulia hapo hapo. Nadhani kuwa Jizo Sound utaisikia vizuri na utaenjoy kuipata popote pale ulipo. Hii ndio Zoa TV. Hakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuzidi kutengeneza familia yenye power, familia yenye nguvu, ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri tena sana. Lakini naamini kuwa unajiuliza maswali mengi sana, unanipata pataje kwenye mitandao mingine? Nakwambia kwanza dili na Zoa TV hapa, wengine wananipata kama Dr. Ezra Ayo. Popote pale ulipo, tunazidi kujenga familia yenye power zaidi na zaidi.